Mtakatifu sura ya 10 mstari wa 38. Moja tusome.
Lakini nikizitenda, ijapokuwa hamniamini mimi, ziaminini zile kazi, mpate kujua na kufahamu ya kuwa Baba yu ndani yangu, nami ni ndani ya Baba.
Maandiko yana siri kubwa mno, na lazima uhakikishe umejaa maisha ya maandiko. Yatoe maisha yako yawe ni maisha ya maandiko. Hayo ndio maisha mepesi kuliko maisha mengine yoyote. Maisha na maandiko. Usijifanye mbali na maandiko. Haya maandiko ukiyatafasiri yana maajabu kupita chochote ambacho mtu anaweza kuwa nacho. Sasa tunajifunza kazi na tabia za balozi. Je, kuanza kusema tu mi balozi, mi balozi wa Kristo, mi balozi wa Kristo. Je, unafikiri inaweza ikawa na tija kama watu hawaoni kazi za kibalozi zinatendeka kutoka ndani yako? Kwa sababu ni rahisi watu kuvumilia mara ya kwanza ukijiita balozi, lakini mara ya pili watataka kukonfirm ubalozi wako. Ndio maana mtu hawezi kusema mi contractor, mi contractor, contractor, najenga barabara, najenga sijui majengo madaraja, najenga magorofa. Lakini watu baada ya kukiri mimi, kutamka na kujitambulisha mimi ni contractor, watu wataanza kuona kazi zako na kuconfirm kwamba wewe ni contractor. Kwa hiyo contractor kama kweli ajengi, alafu tu akaji mi contractor, mi contractor, mi contractor, huyu mweu hawakuelewi. Jamani, ubalozi ni ofisi ya ajabu, na hii ofisi ina kazi zake. Kwa hatuishi tu kujiita mabalozi, lakini watuone na kutujua kwa hizo kazi za kibalozi tunazozifanya usiku na mchana. Mwambie jirani yako, mi balozi. Sasa Yesu anasema, mimi nikiwaambia mimi ni mwana wa Mungu, hamniamini, hamtaki. Sasa basi kama hamtaki na hamniamini, basi twendeni kwenye kazi. Twendeni kwenye kazi. Aminini hizi kazi ninazozifanya ziwe ni ushuhuda wa kweli kwamba mimi ni mwana wa Mungu. Kwa pamoja na kukiri na kutamka mi balozi, mi balozi, lakini ukweli utabakia pale pale. Ili uwe balozi lazima uwe na kazi za ubalozi zinazotoka ndani yako. Mwambie tena jirani yako, mi balozi. Sasa tutajifunza kazi za balozi. Tutakapoishia ndo hapo, muda umeshaenda sana. Kazi za balozi, very important. Fungua pamoja na mimi, tutasoma kidogo maandiko kwenye kitabu cha Efeso sura ya 2.
Na mstari wa 10. Moja, tusome.
Maana tu kazi yake tuliumbwa katika Kristo Yesu tutende matendo mema, ambayo tokea awali Mungu aliyatengeneza ili tuenende nayo.
Amen. Sasa kazi ya awali ya balozi ni kutenda mema. Kazi ya awali tunayoanza nayo leo ya balozi ni kutenda mema. Sasa huyu balozi anawezaje kutenda mema? Anawezaje? Sasa nifuate kwa makini sana. Unajua tulizaliwa. Kuna mtu hapa hajazaliwa? Bwana asifiwe. Tulizaliwa kwa mbegu iharibikayo. Ndio tulizaliwa, baba na mama walikutana. Ile mbegu iliyotuzaa ilikuwa inaitwa inayoharibika. Kwa nini? Ilikuwa haina uzima ndani yake. Ina asili ya kibinadamu. Nguvu za uharibifu zilikuwa zina access, zilikuwa na utawala ndani ya ile mbegu. Lakini tulizaliwa, kulikuwa hakuna jema ambalo lilikuwa linatoka ndani yetu kwa sababu ya asili ya mbegu. Lakini tumesoma hapa andiko la ajabu sana. Yaani moja ya maandiko unatakiwa uyasome hata mara 100, unarudia na kurudia na kurudia. Ni ile Efeso 2:10. Anasema maana tu kazi yake tuliumbwa katika Kristo Yesu tutende matendo mema ambayo tokea awali Mungu aliyatengeneza ili tuenende nayo. Oh my God. Naomba unielewe vizuri kwamba Mungu anapokupa asili mpya, wewe sio matokeo ya ukarabati. Mungu hakusema natoa hiki, natoa hiki, naacha hiki, naweka hiki, narudisha hiki. Hapana, hujakarabatiwa. Mungu alichokifanya ili wewe hapo leo. Ndio maana mimi nawaambiaga watu, sawa, haujasamehe, hujamsamehe mtu, lakini utaathirika tu katika ushirika wako na Mungu. Lakini kutokusamehe haiondoi kwamba wewe ni mwana wa Mungu, haiondoi. Kama vile ambavyo mimi kijana wangu yule pale Brian, hata nikoseeje, haitakaa ifutika kwamba ni mtoto wangu, nimemzaa. Sasa Mungu anatufundisha kitu hapa. Anasema tuliumbwa katika Kristo Yesu. Yaani mara ya pili, tuliumbwa katika Kristo Yesu tutende matendo mema. Bwana asifiwe. Sasa huku tumeumbwa ndio huku kuzaliwa. Haleluya. Wewe ni kiumbe kipya kabisa. Hauna muingiliano wowote na yule wa zamani. Kwa sababu katika roho yako wewe umeumbwa upya. Oh my God. Mungu akafanya ustadi, akakuumba upya, lakini alipokuwa anaumba akaweka ndani yako na matendo mema. Haleluya. Akakuunga, akakuunganisha, akakujaza matendo mema ndani yako. Kwa hiyo wewe matendo mema unayo.
Sijui kama naongea na watu wa Mungu mchana wa leo. Yaani sio kwamba unahitaji kutafuta matendo mema, ila wewe matendo mema unayo. Na Mungu aliyaumba ndani yetu ya matendo alipokuwa anatuumba mara ya pili katika Kristo Yesu. Ukumbuke hii sio ile tena ya kuzaliwa, hii ni katika Kristo Yesu. Yaani umeokoka. Ulipokuwa unaumbwa upya, Mungu akasema kuna kitu hakikuwaga ndani ya yule aliyezaliwa kwa mbegu inayoharibika. Sasa nakitaka kiwemo kwa huyu mtu ambaye nimemuumba katika mimi, katika Kristo nimemuumba mara ya pili, nataka kitu kiwepo. Kwa Mungu akaweka wema wake ndani yako. Sio wema wa shangazi yako. Sio wema wa babu yako. Wema ni asili yetu. Yaani kwetu kote huko sisi wema tu wema. Huu wema umetoka juu. Ni Mungu ameuweka. Asili yake ni Mungu. Haleluya. Hebu mchapie Roho wa Mungu makofi na sifa. Biblia inasema very important. Hebu fungua hapo. Fungua waraka wa kwanza wa Petro sura ya kwanza mstari wa 23. Moja tusome.
Kwa kuwa mmezaliwa mara ya pili, si kwa mbegu iharibikayo, bali kwa ile isiyoharibika, kwa neno la Mungu lenye uzima lidumulo hata milele.
Haleluya. Kwa hiyo sisi ni kitu cha ajabu ambapo tunaweza kuyafanya yale ambayo yamo ndani ya moyo wa Mungu.
Amen.
Follow me very carefully. Huu wema unaozungumziwa sio tabia za kuungaunga ambazo zinaonekana, ana tabia nzuri, hey, jamani anajali watu, hey, lakini kuna kitu kitokea haumuoni tena. Huu wema unakaa ndani ya mtu permanently. Permanently. Na huu wema, oh my God, nimeenda kusearch nikatafuta nini maana ya wema. Tafsiri nilizozipata kwenye dictionary yangu zilikuwa ni tafsiri 300. 300 zinazungumzia nini maana ya kuwa mwema. Ukija kwenye Bible, Bible inashindwa maneno, inakosa maneno, lakini imebakia kuongea hivi, wema manake nini? Sikiliza Bible inavyoongea. Fungua Marko sura ya 10. Tasoma mstari wa 17 na wa 18. Tusome moja twende.
Hata alipokuwa akitoka kwenda njiani, mtu mmoja akaja mbio, akampigia magoti, akamuuliza, Mwalimu mwema, nifanye nini nipate kuurithi uzima wa milele? Yesu akamwambia, kwa nini kuniita mwema? Hakuna aliye mwema ila mmoja, ndiye Mungu.
Aha. Hakuna aliye mwema ila mmoja, ndiye Mungu. Asemi kwamba hakuna aliye mwema ila wema una Mungu. Bali anasema wema huu ndiye, yani sawa sawa Mungu. Kwa Mungu alipotuumba mara ya pili alitutengeneza na kutukamilisha kwa kuweka matendo mema. Yaani matendo mema yamewekwa ndani yako. Hayo matendo mema ndiye Mungu mwenyewe amejiweka ndani yako. Oh, haleluya. Jamani, kuna mtu ananielewa nyumbani mwa Bwana? Kwa unapofanya mema unafanya uungu na unafanya kilicho asili yako. Sio kwamba unajitahidi au watu wakuone.
Ulivyo, na hautachagua nani umfanyie wema, lakini wema wenyewe ndio unatafuta nani au umfanyie wema. My God. Sikiliza. Kuna mwanamke hapa anaitwa Dorcas. Tutasoma maandiko kidogo. Matendo 9:36. Moja tusome.
Na mwanafunzi mmoja alikuwako Yafa, jina lake Tabita, tafsiri yake ni Dorkasi, yaani paa. Mwanamke huyu alikuwa amejaa matendo mema na sadaka alizozitoa.
Bwana asifiwe. Sasa huyu mwanamke, Bible inasema, nimependa sana. Kwanza alikuwa mwanafunzi wa Yesu. Namba mbili, kile Mungu alichokiweka ndani yake kilikuwa kimejaa. Kilikuwa kimejaa. Ina maana Mungu alipokiweka, huyu mwanamke akaendelea kukiingiza kile kitu kwa neno la Mungu. Kwa sababu unapoingiza neno unaingiza wema. Follow me very careful. Kadri unapoingiza neno ndani yako, unavyolitii neno, huo ni wema unaingia ndani yako. Kwa sababu Mungu ndiye wema na huyu Mungu ndiye neno. Oh, sitaki kwenda huko. Sitaki kwenda huko. Sasa huyu mwanamke alikuwa achagui. Mwambie jirani yako, aliyebeba wema achagui. Mimi nitawafanyia tu wanaonijua. Mimi nitawafanyia mtu ambaye anaweza kunirudishia pia. Mimi nawafanyia tu watoto wangu. Mimi tu namfanyia tu mme wangu. Mimi namfanyia tu mke wangu. Wema uko hivyo. Wema uliojaa. Haleluya. Ukishajaa ndani utajikuta unatoa bila hesabu, unafanya bila hesabu. Ndivyo huyu mwanamke Dorcas akafanya matendo ya ajabu, kazi zake zikaonekana kila mahali. Sasa huyu mwanamke baada ya matendo yote akafa. Mwambie jirani yako, Dorcas alikufa. Lakini Dorcas alikufa, ila matendo yake yakabaki yanaishi. My God. Haya matendo haya ni ya ajabu. Mwili unakufa, unazikwa, lakini matendo yanabaki kusema, yanabaki kusema, yanabaki kusema. Kwa haya matendo ni Mungu, hayawezi kufa, lakini yako ndani yako. Sasa ikawa kero, waliofanyiwa mema na Dorcas walikuwa wengi. Wakasema, hivi aliyefanya hivi afe? Hapana, patachimbika. Yaani aliyemtendea hivi amekufaje? Haiwezekani. Dorcas hapana, hapana, hapana. Yaani kila mtu akakataa. Kwa nini? Tunataka kama matendo yake yanavyoishi na yeye lazima aishi. Hatutaki Dorcas afe. My God, my God. Nakwambia kuna watu unaowatendea mema au ndio watakaoanza kulalama kwenye maombi, wakidai ustawi wako, wakidai nguvu zako, wakidai wewe kuwa na nguvu, wakidai, oh my God. Kuna watu unawafanyia mema, wewe huwezi kuomba kama wao, huwezi kuomba kama wao. Wanalibeba jambo kama la kwao. Dorcas ndo amekufa, lakini wao wakaona kama wamekufa wao. Haiwezekani, haiwezekani, haiwezekani. Na ndivyo ilivyo katika jina la Yesu. Acha sauti zilalame, madai kwamba uharibifu haukuwezi, mabaya hayakuwezi, mauti haikuwezi. Hizo sauti hazitasubiri mpaka mabaya yakupate ndio yaanze kulalama.
Nakwambia ukishafanya mema tu, tazama claims zitaanza. Watu wataanza kusema huyu mtu lazima mema yamtokee, huyu mtu lazima ashinde, huyu mtu lazima aende, lazima afanikiwe, lazima aolewe, lazima azae, lazima, lazima. Na ndivyo ilivyo katika jina la Yesu. Dorcas hayupo, matendo yapo. Na matendo sio kwamba yako chini, yanayo watu wameyabeba matendo. Sasa kuyabeba matendo ya mtenda mema ni kama kumbeba mtenda mema. Nakwambia uliyemfanyia mema, wewe unaishi ndani yake. Nyinyi sijui kama hamjanielewa. Mtu yeyote unayemfanyia mema hautakaa uondoke moyoni mwake. Ataendelea kukubeba ndani yako. Akienda anakuona, akilala anakuona, akienda kwenye maombi wewe ndio wa kwanza. Hata kama wengine watabadilisha maombi, yeye yuko na wewe tu, yeye yuko na wewe tu. Haleluya, haleluya. Wakasema Dorcas hawezi kufa, Dorcas hawezi kufa. Haleluya. Wakatafuta njia ya Dorcas kufufuka. Wakasema aha, tulisikia Petro hata akipita kivuli chake watu wanapona. Si tuna madai mbele ya mbingu, Dorcas lazima apone, lazima afufuke. Sasa Petro wakaenda kumfuata, wakavunja protocol zote, wakavunja mikutano yote, wakavunja kila ratiba yoyote ile ya Petro. Wakasema njoo huku, lazima Dorcas afufuke. Nataka nikwambie, Petro alipoangalia wanawake wanaonyesha ona kazi za Dorcas, ona kazi za Dorcas, angalia alivyotufanyia, angalia alivyotuombea. Mimi hapa nisingekuwa hivi, alikuwa ananiombea. Angalia alivyokuja nyumbani kwangu, angalia, ona matendo ya Dorcas yakaanza kuanikwa. Sio ubaya, matendo mema ya Dorcas balozi. Follow me. Ndipo mtumishi wa Mungu akalazimika kumtoa Dorcas kwa wafu kwa sababu ya malalamiko ya walioguswa na matendo. Sio ukiri, balozi, balozi, matendo. Mauti ilibidi igairi njia imwachie, kwa sababu haikuweza kushindana na kelele za waliotendewa mema. My God. Mtumishi wa Mungu Petro alivyoingia tu hivi, akamwita, akainuka, aambia endelea na matendo mema. Wewe hutakiwi kufa. Endelea na matendo mema. Mbingu zimesimama kwa ajili yako. Endelea na matendo yako mema. Sasa alipofufuka, niambie hizo shangwe, niambie hizo kelele, niambie hizo sifa, niambie ule utukufu, niambie maneno yanayosemwa, niambie majigambo, niambie hizo hug, niambie. Haleluya. Mimi nakwambia, wewe unasema upendwi, wewe haupendwi. Ni wewe mwenyewe hutaki kupendwa. Mimi nakwambia, muulize jirani yako, unasema upendwi? Sema hawanisalimii, hawanipendi, wanajibagua. Mimi nakwambia ili kanisa dogo, kanisa hili ni dogo. Utashangaa ukianza mtembeo wa matendo mema. Mimi nakwambia ibada ikiisha kila mtu anakung'ang'ania, kila mtu anakung'ang'ania. Kwa lazima tufike mahali tuanze kujitambua na kuelewa kwamba nini sababu ya kuishi. Tunaishi ili tutende mema. Tunaishi tuyaguse maisha ya watu. Wewe unafikiri kwani unaishi? Yaani unaishi tu ule ugali ulale. Muulize jirani yako, kwa nini unaishi?
Ishi ili watu waishi. Una vitu vya kuwafanya watu waishi. Wewe ni sababu ya wengi kuishi, na ni lazima watu waishi. Unacho kitu cha kusababisha wengine waishi. Sijui kama naongea na mtu mmoja jioni mchana wa leo. Sasa jifanyie tathmini. Jifanyie tathmini. Very important. Tathmini iko hivi. Orodhesha watu wote uliowagusa kwa matendo mema. Orodhesha. Bwana asifiwe. Orodhesha. Usije ukafika wawili ukashindwa unasahau. Nani vile? Nani vile? Hata sikumbuki. Hivi ni nani mwaka huu? Tangu Januari anze nani? Kama umejaa matendo mema, hao watu wataanza kumwagika. Wanamwagika. Haleluya. Nakwambia wanakuja, yani wanakuja wanashindana kwenye akili yako. Anakuja huyu, anatoka, karatasi zitajaa, daftari litajaa uliowatendea mwaka huu tu. My God, my God. Mwambie jirani yako, umewafanyia matendo mema watu wangapi? Mungu ameweka kitu ndani yako. Hicho kitu wanadamu wote kule hawana, lakini kinaishi ndani yako. Hicho kitu ulichokibeba ndicho nachokupa wewe usimame badala ya Mungu. Yale ambayo Mungu angeyafanya kwa wanadamu yanatakiwa yatoke kwako, ndani yako. Oh my God. Sikiliza. Wewe unaweza kusema matendo mema, sina hela. Sasa yani mpaka uwe na hela ndio ufanye matendo mema. Mbona hii adhabu? Mimi mwenyewe nafikiri nifanyie matendo mema, alafu tena nawapia wajibu nifanye matendo mema. Hapana. Matendo mema ni wewe. Kabla hujawa na kitu, wewe mwenyewe ukitokea tu hivi, wewe ni matendo mema. Unajua maneno tu unaongea na watu, uwe anasimama kwa matendo mema. Kama unajua kuongea. Ukikutana na mtu unaongea nini? Oh, Bwana wangu. Unamwambia nini? Mtu akikupa dakika 5, ongea na huyu, unamwambia nini? Baada ya dakika 5 umeachana naye, atakukumbuka huyu. Ataona umempeleka hatua nyingine. Ataona amejengwa. Ataona kama vile shida yake imeisha. Unaongea nini? Kwa sababu kila unapopata nafasi ya kutenda mema, hiyo ni fursa, hutakiwi kuipoteza. Bwana asifiwe. Mungu anapoweka matendo mema ndani yako, anataka uyatumie sawa sawa. Kwa kila unapokutana na mtu unaweka alama. Bwana asifiwe. Unaongea nini? Sikiliza. Kulikuwa na dada, yeye alifiwa mama yake, mume wake, mtoto wake. Pa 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 pa. Na hapo yeye anaumwa. Anaumwa. Na anachokiona ni kufa. Sasa unakutana na mtu kama huyo, unamwambia nini? Hiyo ni fursa ya wewe kubaki kwenye maisha yake, kwamba umemjenga, umemtoa kwenye shimo, umemtoa kaburini, umemtoa kwenye maangamizi. Unamwambia nini? Bwana asifiwe. Haleluya. Sio kila mtu ukutana naye wewe tu unamwambia habari za watu, huyu sio kawa hivi, huyu kaenda hivi. Hapana. Toa katika moyo mwema vile ambavyo Mungu amevitunza kwenye moyo mwema, anza kuviachilia mahali penye moyo wa Uhitaji. Jamani, kuna watu ni wahitaji, wanataka useme neno moja tu waishi. Mimi kuna watu wengi wananifuata, mama, sema neno moja tu, sema neno moja. Sijai kukataa, sijai kukataa. Hilo neno lipo, lipo, si wema umo, neno lipo. Nakwambia nafungua mdomo. Hata kama alikuwa analia atacheka. Hata kama alikuwa ameinama atainuka. Hata kama alikuwa hawezi anaweza. Hata kama alikuwa anaugua atapona. Nikisema neno moja. Matendo mema yanaanzia na maneno yako. Ukipata nafasi hata dakika moja, inua moyo wa mtu. Usichezee fursa. Hakikisha ule wema ulioyabeba maisha yako kwa Mungu, kuwekeza ule wema ndani yako, unakuwa uponyaji wa mtu mwingine. Ndivyo unavyosema huyu balozi. Unataka kupona? Nenda kwa fulani. Mimi niambie neno moja tu, unaniona nacheka saizi. Nenda balozi. Maneno yako tu ni majawabu. Maneno, oh my God. Maneno yako ni tiba. Mtu anatafuta neno kutoka kwako, unaambia ngoja niingie kwenye maombi kwanza siku 3, alafu nitakuletea neno. Hapana. Unalo, fungua mdomo uone kama Mungu hajaachilia majibu kutokea ndani yako kwenda kwa muhitaji. Mwambie jirani yako, ninalo neno hata na wewe, hata kwa ajili yako ninalo. Hebu sikia Mungu anavyokuambia. Mwambie sasa. Kitu cha pili, oh my God, jambo la pili unaloweza kulifanya kama matendo mema, la pili ni kuwaombea watu. Be an intercessor. Waombee watu. Beba mzigo kwa ajili ya maisha ya watu. Usifanye viaka na matatizo ya watu. Wewe ni balozi, umeaminiwa. Maneno ya watu hayasemwagwi. Ukisikia mtu amekwambia neno lake, wewe ni balozi. Nenda kwenye madhabahu ya maombi. Nenda tu masaa 5. Wewe ni huyo tu. Baba mbariki. Nyosha njia zake Baba. Jifurikie Baba. Tenda mema kwa ajili yake. Baba leta pumziko Baba. Baba inua umoyo. Safari hii Baba hautachoka umoyo. Safari hii na uinuke na iwe ni jumla. Sio tena wewe balozi, ni wewe tu. Tukiita maombi, Baba asante. Nipe mume Baba. Tena mume wa kweli, awe mrefu wa kimo. Baba asante. Awe mweupe wa mbali. Baba nakushukuru. Baba mkanda wake ukae vizuri. Baba onekana Baba. Nipe huyo mume. Ninamhitaji, majira yangu ni sasa. Baba nipe kazi. Baba nipe nyumba. Baba nipe uzao. Baba nipe mafurishi ya fedha. Baba nipe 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 mimi, nipe mimi Baba, nataka mimi. Nione Baba, mimi Baba, nione, nitazame, nichungulie Baba kwa jicho la huruma Baba. Baba Baba Baba, kwa ajili yangu Baba. Unapokuwa balozi, kuna wakati unasahau kuomba kwa ajili yako. Asubuhi ndo alielewa. Nakwambia unapokuwa balozi, kuna wakati unasahau kuomba kwa ajili yako. Wewe una Kukazana na maombi ya watu ambao Mungu amewaagiza kwenye maisha yako ili mambo yatokee. Nakwambia, unachukua jambo la mtu kama la kwako, unalivalia njuga, unafunga kwa ajili ya hilo jambo. Uko tayari hauli haunywi, uko tayari kugaili kila kitu, uko tayari kuzima simu ili mwingine avuke. Ndio balozi. Haleluya. Mwambie jirani yako, mimi balozi. Umezisikia kazi zangu hizo? Natenda mema. Namba 3, wape watu vitu. Wape watu vitu, nawe utajazwa kwa kipimo cha kujaa, kushindiliwa, hata kumwagika. Ndivyo utakavyopewa kifuani mwako. Nilitoa mfano asubuhi mbaya, lakini ndio huo huo. Kuna dada yuko hapa hapa, yuko miongoni mwetu. Huyo dada alinifuata siku moja akaniambia, mama, nakuja Living Water kila siku. Huu ni mwaka wa pili na sasa Living Water. Sema mama, napitia kipindi kigumu. Kipindi kigumu. Anasema mimi na mtoto wangu huyo sina cha kumzuia mkojo. Kwa tunapolala pale, mimi na yeye wote ni mikojo. Kwa basi niamke niwe na kipande cha sabuni nifue nguo zangu na za mtoto. Kipande mama hamna, kipande cha sabuni hamna, kipande kimoja. Kipande kimoja shilingi ngapi? Bei, kila mtu ana bei yake nasikia. Inategemea unapokaa. Sasa akaniambia mama, nyumba ya kupangisha kaiba kipande cha sabuni cha mpangaji mmoja. Kaiba, anasema mama, ibini siku hiyo nikakamatwa. Anasema ni nyate na nyata kuiba kipande kilichotumika mtu akisahau. Anasema naiba ili baadaye wakitoka nikitumia hicho hicho kufua. Siku moja mpangaji akanifuata, kumbe ananiona. We kibaka, we acha sabuni yangu. We unasema mokoko moka kitu gani? Unaiba paka sabuni. Sasa mtu kama huyo yuko katikati yetu hapa. Anapoenda kule nyumbani kwao akaanza kuambia watu, mi balozi, mi balozi, hasikiki. Watadhihaki kwa sababu waza balozi gani mpaka sabuni unaiba? Kuna ubalozi hapa? Eti mi balozi wa Kristo, mi balozi wa Kristo. Ha! Hivi naongea, lakini si mabalozi tuko huku. Nakwambia tunapokuwa na macho ya rohoni, unamwona huyu ndugu yangu hajakaa sawa, unachukua vipande vyako vya sabuni vitatu, unamwambia mtumishi, baada ya ibada tuonane. Unachukua vipande vya sabuni unamwekea kwenye begi lake, sio mpaka kila mtu aone. Nampaga sabuni yule. Hata juzi hivi unamuona anaogaoga, nimempa mimi sabuni. Huo sio balozi. Hiyo umefanya ili upate fahari na heshima kwa wanadamu. Lakini unapofanya kwa mtu hauhitaji hata shukrani yake, unaikimbia paka shukrani yake. Haleluya. Ndivyo namna ambayo utaanza kuona nina kitu chema ndani yangu, kwa sababu huyu mtu aliyekuwa anaiba kipande cha sabuni leo ana vipande vya kutosha. Akiamka asubuhi anatumia anachokitaka, yuko vizuri, anuki mikojo, yuko safi, mtoto wake yuko safi, kila mmoja anaweza kumbeba mtoto wake.
Sio mwana mtoto mwenzako, Bwana asifiwe. Huwezi kumbeba. Sasa kama umeona mikojo, mpe sabuni. Haleluya. Huyu mtu ukishamuinua kwa hayo matendo, my dear, unakuwa umemvuruga. Maana kila anapokwenda habari ni wewe. Ataongelea tu wewe. Anachojua ni wewe. Anakuzungumzia wewe kama anavyomzungumzia Mungu. Anaongea habari ambazo kila kitu ni kizuri anachokijua mpaka anatia chumvi. Ulimpa tu sabuni. Sijui kama naeleweka nyumbani mwa Bwana. Ukiwa balozi, balozi, haleluya. Mwambie jirani yako, balozi upo. Uwe unaona. Kanisa la mitume walikuwa na kiwango cha kujaliana cha hali ya juu mpaka ikafika pointi hakukuwa na mtu ana chake. Walikuwa wanakusanya vyote alafu wanagawana shirika. Lakini hatuwezi kurudi kule, ila tuna Roho Mtakatifu mahali hapa. Oh my God. Unasikia wow, hii ni fursa. Huyu mtu lazima nimpandishe, lazima nifanye hiki, lazima nimfurahishe, lazima nimfanye ajisikie vizuri, lazima. Haleluya. Na waona mabalozi wenye kazi njema ndani ya maisha yao. Una nguo ziko nyumbani, mtumishi, balozi. Una nguo ziko nyumbani 2021 hujawahi kuivaa hata moja. 2023, 22 hujaivaa. Leo tuko mwezi wa pili naingia wa tatu. Na kuna mtu namuona akitoa hiyo moja, siku ya pili anarudia. Akitoa hiyo moja ya pili anarudia. Akitoa hiyo moja ya pili anarudia. Jamani, mpaka ugusishwe. Unahitaji kugusishwa? Yaani mtu aje, mtumishi, na mimi naomba unibariki hata kanguo kamoja. Mtumishi, nimekuona unazo nyingi. Mbariki hata kamoja. Sio na mwili wangu kama wa kwako. Jamani, hata kamoja. Hamna baraka hapo. Lakini ikitoka ndani nakwambia ina nguvu. Ina nguvu. Mbingu zimesimama kwa ajili yako. Kuna mtu mmoja anainuliwa, anapewa kicheko kwa kuwa kuna mtu anajua kutembea kwenye mafunuo. Wafikiri mafunuo ni sarakaza madhabahuni, kupindisha maneno, unazugazuga maneno, unaweka watu kati. Hapana. Mafunuo ni kujua nini cha kufanya kwa Roho Mtakatifu. Hapa tuko hapa, kila mtu ana matendo mema. Tunatofautiana mafunuo. Kila mtu ana matendo mema. Na kwa jina la Yesu naachilia hiyo neema ya kujidhihirisha katika kutenda mema. Oh my God. Siku kuna kitu kimetokea, kuna watu watakuinukia. Haiwezekani. Haiwezekani apate hicho kitu. Haiwezekani, hatutaki, hatutaki. Watu wanafunga na kuomba siku 7. Haiwezekani, haiwezekani, hatutaki. Wanamkatalia Mungu, hatutaki, hatutaki. Hey, haleluya. Unawahitaji hao watu katika jina la Yesu. Nasema unawahitaji. Unaweza ukadumu kuwekeza tu kwa watoto wako, lakini watoto wako ni wajibu wako. Wafikiri unawekeza watoto wako watakuja waseme na tunamuombea. Watu tufunge na kuomba kwa sababu ametupeleka shule. Ni wajibu wako. Lakini msomeshe mtoto wa jirani pale. Mama yake, baba yake wote watainua kituo cha maombi kwa ajili yako. Nakwambia ukoo mzima hatujawahi kuona mtu kama huyu. Kamsomesha mtoto wetu kutokea form 1 mpaka form 4, haijawahi kutokea. Wana wewe, hatuna cha kukupa, lakini kile tulichokibeba ndani tutakifanya. Wamekomaa kama walivyokomaa watu wakasimama kwa ajili ya Dorcas akafufuka, ndivyo watakavyosimama kwa ajili yako. Lazima kitu kitokee, lazima kitu. Haleluya! Pigie Yawe makofi na sifa.
Jamani, matendo mema sio amshaamsha kwamba tukikaa tena na wakumbusha matendo mema. Hapana, haya ni maisha ya mabalozi. Wherever you are, wafanyie matendo mema wasiomjua Mungu, watu wa mtaani, mpaka watu ambao wanamtukana Yesu wako. Tenda mema, watageuka moyo, watageuka. Hiyo ndio kanuni. Maovu hayaondolewi kwa maovu, maovu yanaondolewa kwa kila jema. Fanya mema kwa kuwa ndilo fungu ulilobeba. Mwambie jirani yako, nayaona mema kama mafuriko. Na wewe huwezi kuwa wa kawaida. Nyuma yako una majeshi ya watu wanaotamani uwe kitu cha ajabu hapa duniani. Hao watu wanatengenezwa kwa mema. Mpigie yawe makofi na sifa. Yesu alitenda mema kila alikokwenda. Matendo ya Mitume sura ya 10:38.
Habari za Yesu wa Nazareti, jinsi Mungu alivyomtia mafuta kwa Roho Mtakatifu na nguvu, naye akazunguka huko na huko, akitenda kazi njema na kuponya wote walioonewa na Ibilisi, kwa maana Mungu alikuwa pamoja naye.
Kwa matendo mema sio lazima watu, wewe ni balozi, sio lazima watu mpaka wakufuate, wagongee hodi. Tunataka mema unayoyabeba. Hapana. Nenda katafute kufanya mema. Nenda mtaani katafute kufanya mema. Sasa nimewaambia kwa maneno wafanya mema, kwa maombi wafanya mema, lakini kwa kutoa wafanya mema. Lakini hapa tunamuona Yesu alitenda mema, lakini pia katika hayo mema alikuwa anawaponya watu. Bwana asifiwe. Sasa hayo mema uliyoyabeba ukumbuke ni uungu, ni nguvu za Mungu ndani yako. Kwa hizo nguvu za mema zina nguvu ya kuponya watu mpaka magonjwa yao. Kwa unapoona wagonjwa, my dear, unapoona wagonjwa usiseme nilichokibeba hakiwezi. No! Ulichokibeba kina nguvu ya kuondoa kila aina ya ugonjwa. Unatakiwa uamini unacho tayari. Hey, living water. Unacho tayari. Nguvu ya kuponya iko ndani yako. Sio kwamba baada ya maombi ya siku 3 utaanza kuponya watu. Hapana, tayari unacho kitu. Magonjwa yanasikia sauti yako. Magonjwa yanakimbia sauti yako. Magonjwa yatahama. Mimi bwana mema yangu naishara kwenye magauni. Inapokuwa swala kupona, naomba upande juu. Hapana. Kiko ndani yako kwa jina la Yesu. Sikiza, aliwaponya akawafungua. Hata nguvu ya kufungua watu iko ndani yako. My Jesus, my Jesus. Ndio maana system ya Living Water ni ya ajabu sana. Watu wote wanapewa training ya kufundisha kuombea watu. Wote. Tukiita wagonjwa hapa, hatuchagui nani anakuja. We maadamu unajiamini kwamba una kitu ndani yako, muombe huyu mgonjwa apone. Kwa unapokuwa Living Water, ukiwa mwaminifu miezi 3, una nguvu ya kumwombea mgonjwa yeyote. Mbona mnapiga makofi ya kibalozi hivyo? Ulichokibeba ni uungu. Hakuna uharibifu unaweza kusimama mbele yako. Hakuna shetani usiyeweza kumtoa. Hakuna jini, hakuna pepo, hakuna kinyamkela, hakuna chochote ambacho kinaweza kusimama kama wigo mbele yako. Kwa watu wanapokutana na balozi, huduma zote wanapata. Kwa sababu balozi sio show, ni mtu wa kazi.
Anaijua ofisi yake. Ana nguvu ya kuanzia chini, anaenda mpaka viwango vya ndani. Hakuna kitu afanye. Balozi anaaminiwa mpaka siri za watu. Mpaka umfungue mtu. Ame, ilikuwaje? Nilizini, wapi? Na babu mmoja hivi alikuwa mganga. Okay. Ilitokeaje? Hizo ni siri za watu. Sasa baada ya hapo nikaathirika. Kwa hiyo na HIV. Siri za watu. Kwa hiyo nimekuja hapa, nahitaji msaada, naumwa kila siku, alafu kuna vitu vinanitokea, napata shida, silali, nimeambiwa ni balozi. Oh, nasema haleluya. Hey, kwa nini? Tatizo limekuja mahali pake. Usilihamishe tatizo. Anasema mng'anya. Mng'anya yuko wapi? Hapana. Bwana asifiwe. Alichonacho mng'anya nao unacho. Kanisa la Bwana tupo. Unaweza kufanya katika jina la Yesu. Mimi nakwambia weka mkono utaona maajabu. Weka mkono ukijiamini utaona kama hauna kitu. Unacho. Hiyo hofu ni ya nini? Matendo mema yameumbwa ndani yako. Kuwa jasiri uwasaidie wengi. Kuwa jasiri uwavushe wengi. Kuwa jasiri ufanye mema kwa wengi. Haleluya. Sikiliza. Niliwaambia kwamba walikuwa ulisti. Leta listi ya watu waliofanyia mema. Lakini namba 2, ulifanya jema gani katika haya niliyoyasema? We ni jema gani umefanya? Lipi? Umeomba, umesema mema, umetoa, umeponya, umefungua. Ni lipi? Yaani hayo yote yanakaa bure ndani yako. Watu wanateseka kila siku, yanakaa bure. Hapana, leo tunakata shauri. Sisi ni mabalozi na tunafanya kazi kwenye ofisi ya ubalozi. Naomba unielewe. Madaktari pale walikuwa hawafanyi kazi yao, sijui ingekuwaje. Yaani wote mnatokea pale Mwananyamala, madaktari hawapo wiki nzima, ingekuwaje? Sasa sisi hatufanyi kazi yetu, watu wanakaa kwenye mateso. Ukumbuke unaenda wote Mwananyamala, hawana matatizo tu ya Mwananyamala, wana matatizo ya kiroho yanakuhitaji wewe kabla daktari. Sijui kama nimeongea na mtumishi. Nakwambia wale wanaoenda Muhimbili, tunawakuta Muhimbili wamejaa pale, tunahusika sisi, tuna sehemu yetu. Kuna maneno unaweza kukaa na mtu aliyeko pale Muhimbili akakunja makaratasi ya Muhimbili, akayakunja akasema basi mimi siumwi, siumwi. Nakumbuka siku moja nilienda Magomeni Hospital, jino linaniuma, shavu limejaa, siwezi hata kuangalia hivi. Nilipofika pale watu wamejaa. Nikasema kiwango hiki ninachomjua Mungu, hivi huyu Yesu hawezi kuniponya? Hawezi. Ile jino alimfufua Lazaro, ile jino hawezi. Yesu. Yule mtu akamwambia sema neno moja na mtumishi wangu atapona. Akamwambia amepona, akamkuta amepona. Hapa Yesu huyu huyu. Nikainuka, registration zote nilizozifanya nikakusanya, nika kwenye dustbin, nikaondoka. Nakwambia nilipoamka asubuhi siumwi jino mpaka leo. Mpaka leo.
Unahitaji kuwa na kiwango fulani cha kujielewa una nini. Sasa unaweza ukasimamia maisha ya mtu mwingine. Mtu katika hali ya kufa unakataa wewe haufi, na kwambia wewe unaishi. Na anainuka, anavaa viatu vyake, alafu mnaenda wote kanisani. Haumwi tena. Oh, haleluya. Nililetewa mwanamke mmoja wa Kiislamu pale Goba. Muislamu pe. Amekuwa wa blue. Hali hanywi. Amekaa hivyo mwezi mzima. Wamemleta kwa ndugu yake ili afe. Sasa tunafanya tu kwenye mti tu tunafanya ibada. Wale watu wakasema, "Bwana mpelekeni pale, mpelekeni." Kama majaribio. Wewe Yesu huyu. Huyu Yesu uliye naye huyu. Alivyo mwema huyu. Alivyo mzuri. Mbona anarudi nyumbani anatembea mwenyewe. Aliletwa anatembea mwenyewe. Amefika anadai uji. Uji asubuhi imefika. Sio wa blue, ni wa rangi nyeusi ya kawaida. Kilichotokea siwezi kuelezea, lakini haumwi tena. Kwa sababu kuna mtu mmoja yupo hapa. Haleluya. Namuona aliyebeba matendo mema. Nasema namuona, haleluya. Piga kelele, shangwe na sifa.